Nataka tumtazame Chico Ushindi kwa namna ambavyo umemtazama, amepata nafasi nyingi za kufunga, lakini pia ametengeneza pia nafasi za kufunga. Kwako Chico Ushindi ambaye hajapata fursa sana ya kuzungumzwa, nikasema leo ni kupatie kijiti hiki kidogo tumtazame Chico Ushindi.
Mimi nafikiri kwa wote wanaofuatilia ligi ya Tanzania bara, siamini kama Chico Ushindi anahitaji maelezo mengi.
Ndio.
Hajacheza katika kiwango ambacho wengi wanatamani awe katika kiwango hiko.
Ndio.
Yeah. Ukilinganisha na wachezaji wengi ambao wako, na ndio maana huwa anaanzia benchi. Nafikiri yani hahitaji hata uwe na PhD au hahitaji maelezo mengi ya mchambuzi, kwa sababu uzuri wa mpira wa miguu bwana uko pale yani. Kama blue ni blue tu inaonekana. Yani haiwezekani mimi saizi hapa watu nianze kuambia da bwana unajua yule. Yani ameperform katika kiwango cha hali ya juu sana. Yani kila mtu anaweza akaniona da aisee, Ambangile leo umetukosea adabu.
Ndio.
Ya kusema ni mchezaji wa namna gani siwezi kusema sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza namuona na hajacheza mara kwa mara.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inakuwa ngumu. Naweza labda nikamtolea ufafanuzi mtu kama Bangala, Aucho, Mayele, Juma, Moloko, hao wachezaji ambao wa kigeni ambao wamesajiliwa msimu huu, kwa sababu ni Diarra ambao nimewaona wamecheza mechi nyingi mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kumtolea ufafanuzi.
Audhani pengine hii inatukosesha uhalali wa kumzungumzia kwa sababu hatujamuona kwenye mechi nyingi za kutosha.
Yes, ya ukiacha tu kwenye mechi nyingi sijamuona kabla ya kutua Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji ujue unaweza ukawa umewashuhudia sehemu, umewaangalia mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, unaweza ukaona okay, huyu ni mchezaji wa namna gani, anacheza kwa kiasi gani.
Unafahamu sifa zao. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema okay, yuko hivi, labda hapa tu kuna vitu vimemkataa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, lakini kwa mtu kama Chico sijawahi kumuona kabla ya Yanga. Na ndani ya Yanga sikumbuki kuna mechi alicheza dakika 90. Sikumbuki. Na mechi nyingi akiingia labda anaingia labda baada ya dakika 20 maybe 15, na hata akianza kama kuna mechi ambayo ameanza unakuta anatoka amalizi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema, na sio tu kwa Chico. Inawezekana ni kwa sababu tu nilishawahi kumuona David Bryson akiwa KMC. Kwa hiyo nikwambia ni fullback ya namna gani. Lakini kama sijawahi kumuona Bryson KMC, hata sasa hivi ningeshindwa kumtolea ufafanuzi ndani ya Yanga. Ni kwa sababu game walizocheza inawezekana azifike.
Lakini kwa dakika hizi ambazo amecheza, manake nilikuwa katika kibanda umiza kimoja, anasema kuna kitu ndani ya Chico Ushindi, ila tu ni muda wa kucheza, pengine bado hajapata muda mpana zaidi, lakini wanasema ana kitu, yani kuna kitu anacho.
Mitazamo obvious itatofautiana po. Mitazamo itatofautiana kwa mchezaji ambaye amecheza dakika chache sana uwanjani. Kuna mtu atakwambia kuna kitu kipo, kuna mtu atakwambia hamna. Kwa mpaka pale ambapo tutapokuwa tunaona amecheza dakika nyingi uwanjani, unaweza ndio maana nakwambia saa hizi naweza nikatoa comfortable kabisa, nikatoa maelezo kuhusu Moloko, Mayele, Juma, Bangala, Aucho, Diarra au wa kimataifa.
Yeah.
Comfortable kabisa naweza nikatoa maelezo kwa sababu nimeona.
Kwa hiyo tutumie kauli tu rahisi kwamba Chico Ushindi bado anajitafuta.
Sports Arena.